Nikasema sio. Akaniambia kesi yako ya ufungwi na unashinda. Tena wewe na majini wamekupenda. Lakini majini wamelalamika sana, wanadamu kwa nini nimefikia huko? Kwa sababu kaka yako kabisa. Nikamwambia, na wanasema tunaona wewe hauna dosari, dosari lipo kwa kaka yako. Nikasema sasa ili kesi yangu mimi ife tunafanyaje? Yule mama aliniambia nitafute 150,000. Nikatafuta 150,000 nikampa. Akaniambia nitafute pia shahidi wa kwenda, kama nitafungwa hela yangu niende nikaichukue pale. Basi nimefanyiwa pale kazi kubwa sana. Mahakama ya mwanzo hakimu alikuwa anaitwa Hakimu Jamila. Ilikuwa ni 2018 nahisi alikuwa anaitwa Jamila yule dada, maana ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na siku nilimfuata nimpe rushwa alinikataa. Akaniambia siwezi kupokea hata 100 yako, hata 50, wewe lazima nikufunge kwa kaka yako aliyolalamika, lazima nikufunge. Nilienda hadi kwake, kuna mtu alinielekeza hadi kwake. Akanambia kijana, wewe ni wa kukufunga tu. Nilienda na 200,000 mkononi. Akanambia wewe nakufunga. Lia lia lia, akanambia ni wewe nakufunga na huu ni mwezi wa Ramadhani, nilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Basi sawa, nikarudi kupambana na mganga. Pambana na mganga, pambana na mganga. Kesi ikawa inapigwa tarehe, pigwa tarehe, pigwa tarehe, pigwa tarehe. Sasa mimi nikawa na hofu bado, huyu mganga ni mkweli. Kumbuka hajanifanyia muujiza wowote wa kuamini bwana huyu ni kweli.
Leo tupo na kaka yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika vitu anavyoongea au vitu ambavyo amepitia ni vikubwa sana. Kwa mtu mwingine akipitia vitu kama hivi kustahimili inakuwa ni vigumu, lakini yeye amestahimili mpaka leo hii yuko hai na anadumu katika maisha yake na anasongesha na familia yake. Hakika inashangaza, hakika inafundisha. Hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, from one place to another place, kutoka sehemu nyingine kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imradi tu maisha yakae sawa na mambo mengine yaendelee. Hasa sasa katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi mengi sana ambayo yanatokea na mambo ambayo vimbwanga ambavyo vinaendelea. Atatuambia anaitwa nani, anatokea wapi na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV. Blaza, mambo vipi?
Safi safi, kwema?
Kwema.
Mzima mzima, mimi mzima, niko salama kabisa. Naitwa Msafiri Amos. Ni mzaliwa wa Mwanza. Ni mzaliwa wa Mwanza, Ilemela, sehemu moja inaitwa Kona ya Bwiru. Mimi ni mzaliwa wa pale, nimezaliwa katika familia ya watoto 9 nikiwa ni mtoto wa mwisho. Mama yangu alifariki nikiwa na miezi 9, nikafatiwa na baba. Baba wa kufikia, na naweza sema hivyo, alifariki nikiwa na miaka 2. Nikabaki nalelewa na bibi kiza mama. Bibi kiza mama bahati mbaya alikuwa ni kipofu. Lakini bibi kiza mama alishawahi kuniambia, bwana, baba huyu ambaye unaye wewe, jina unalolitumia sio baba yako mzazi, ila baba yako mzazi alikuwepo, alikuja. Na maana kipindi cha ujauzito wangu tayari walikuwa wameshatengana kati ya baba yule aliyokuwa anaolewa na mama. Sasa kwa lugha za sasa hivi mchepuko, mama na maana alikuwa na mchepuko mwingine ambao alisababisha mimba yangu mimi. Sasa kuna mgogoro ulitokea mkubwa kipindi cha ujauzito wangu, na yule mzee inasadikika alifikaga pale nyumbani akasema, bwana huyu kama ni mtoto wangu atanitafutaga. Mama yangu alikuwa anaitwa Febo, pengine Mungu saidia anaweza na huyo mzee akasikia hii clip leo akatambua kwamba kuna mtoto alikuwa naye. Basi Febolonia Anton.
Alikuwa anaitwa nani? Na huyu baba ambaye labda unahisi ni yupo anaitwa nani? Kama
Jina lake silijui na natumia jina la baba yangu. Mimi natumia jina la baba ndo naitwa Msafiri Amos. Amos ni huyo baba wa kambo ambayo inasadikika sio baba yangu. Sasa nimeenda nikaanza shule vizuri. Bibi yangu alikuwa kipofu. Sasa nilimuomba Mungu sana hata nimalize la 7 ule bibi ndio afe. Bahati mbaya bibi amefariki niko darasa la 5. Baada ya hapo mambo ya shule yalinishinda, nikaanza kuingia mtaani, nikawa chokola soko kuu pale Mwanza, nimeuza sana mifuko. Kana uzia uzia tu mifuko ya 100 100 hivyo, nabeba mizigo. Lakini niseme jambo moja kwenye upande wa Biblia. Biblia inasema yatima baba yake ni Mungu. Licha ya mazingira magumu na ya hatari, Nimesha lala sehemu za hatari, nimesha lala sehemu ambayo mpaka sasa hivi nikiikumbuka naweza nikalia machozi. Sasa ndo naweza nikasema kwamba tuikumbuke Biblia inasema yatima baba yake ni Mungu. Kwa nini mpaka leo mimi bado niko vizuri na niko safi kabisa? Sasa nimeenda shule, mama alivyofariki nikawa mtoto wa mtaani hivyo. Mwaka mzima sijafika shule ya msingi, nimesoma Kitangiri Primary, iko mpakani mwa CCM Kirumba pale. Nimefika la tano bibi alivyofariki, mwaka mzima sijaenda shule, imagine. Nafika la mwaka mzima hivyo, kuna mama ndo akanipokea siku hiyo naenda kula kwake, akaniambia mbona nakuonaona tu mtaani, njoo ule. Nilienda nakumbuka nilinawa mkono kwa mkono wa kushoto. Akanambia kwa nini unanawa mkono wa kushoto? Nikamwambia nimeumia, kuna jeraha kubwa lilikuwa kwenye mkono wangu. Akaniambia hujapelekwa hospitali? Nikamwambia sijapelekwa. Akaniambia kula. Sasa kwenye kula akaniambia kwa nini wazazi wako wanashindwa kukupeleka hospitali? Nikaanza kulia machozi. Ina maana mimi wenzangu wana baba kama hivi wana mama, kwani mimi nakosa gani kwa Mungu? Mbona mimi basi kama nikufa na nife basi. Umeona? Sasa yule mama aliniambia kuanzia leo ananipeleka kwa mwenyekiti, mimi niwe ni mtoto wake. Yaani twende kwa mwenyekiti tukaandikishane, mimi niwe ni nani, ni mtoto wake. Kumbuka nyumba yetu ipo sasa. Ipo nyumba yetu na ina wapangaji, lakini madada zangu ndo wanachukua kodi na mambo mengine yote. Mimi pale napita kama mtoto mwingine.
Yaani kama wakutambui.
Kama hawanitambui pale napita kama mtoto mwingine. Ni kwa sababu tu ya chuki na nahisi laana pia, kwa sababu yule dada aliyokuwa anaisimamia ile nyumba, mama siku anakufa, historia sasa nimekuta alimwambia amka uandike ulisi, yule akamwambia usinisumbue kesho na mtihani. Usiku wake ndo mama akafariki. Kwa hiyo walikuwa wanasema yule dada ana laana. Kwa hiyo laana hiyo ndio ilompelekea mpaka kufika, yani kutokuwa na ulijali na mtu, yani anakuona mtu ana pressure na mtu kabisa hata kidogo. Sasa nikabaki na yule mama. Yule mama nimebaki naye, nikakaa naye mwaka wa kwanza, akanirudisha shule. Shule wakanipokea, namshukuru Mungu. Namkumbuka mwalimu alionipokea alikuwa anaitwa Mwalimu Chagati. Naye sasa hivi ni marehemu, ambaye mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Zenaba Mgaya. Akanipokea, nikaendelea na shule pale la saba. Mungu saidia, nikafanya vizuri, nikafaulu kwenda form 1. Lakini katika kufaulu hapa, yule mama alikuwa ananisaidia alipata matatizo. Alikuwa ni Mkenya yule mama, alikuwa anaishi Kenya na Kukulu. Alipata matatizo akaondoka Kenya, kwa basi nikarudi tena kuwa mtoto wa mtaani. Kuna siku nilisha
Kuchukua labda aseme basi twende Kenya.
hapana kunichukua, ila aliniahidi kwamba pale aliniachia kodi sawa, ila hela ya kula ndio ilikuwa haipo. Alitapeliwaga, alikuwa anafanya biashara ya asali, anatoa asali Tabora anapeleka Kenya, hivyo alikuwa ni mfanya biashara. Sasa aliniachia kodi lakini hakuniachia chakula. Sasa nikawa narudi mtaani tena kukaa, yani sina cha kufanya. Sasa sometime inanipelekea nakumbuka yule si dada yangu, narudi kwa dada yangu bwana. Siku hiyo nakumbuka nimetoka shule, sina hela ya kula, sina chochote, nikarudi kwa dada. Nikafika sijamwambia nataka chakula, unajua alikuwa na watoto wake wadogo wawili. Sijamwambia nataka chakula, lakini nilimwambia bwana, yani mazingira ya mtu anayotaka chakula, si unajua bwana, nimefika nimesimama simama pale. Sasa dada alinituma akaniambia, bwana nenda kachukue kijiko. Kanichukulie kijiko cha kubandulia samaki kwenye kabati. Sasa na sahani alizokuwa ameziandaa pale zilikuwa ni mbili za watoto wake. Kwa mimi naenda kufuata kile kijiko, nawaza sasa huyu mtu zile bakuli ni mbili, mimi nitapataje chakula sasa? Ina maana hapa mimi hamna. Sasa nilipofika kwenye kabati niliskuti, yani niliinama kwenye ile kabati na kuanza kudondosha machozi nalia, Mungu wangu, mbona hivyo? Sasa yule dada akaniambia, kijiko mbona muda wote mbona uleti kijiko? Nikakurupuka tu sikioni. Tayari naye kumbe kwa kwenye motion wa kuja, akanikuta ndo natafuta. Alipofika tu akafungua kabati, akakitoa kile kijiko, akaenda kuendelea kubandua wale samaki. Anabandua, mimi nikasimama pembeni yake. Nilivyosimama kile kijiko kilitoka kwenye mafuta direct hadi kwenye mkono hapa. Kilitua hapa pss, kijiko na mafuta ya moto. Niliungua hapo unavyopaona hapa. Niliungua, niliumia sana. Kilichonituma nikaona pengine sijazaliwa ili niishi. Nikasema sasa leo kitakachonifanya nijue natakiwa niishi au siishi, niende kwenye makaburi ya wale wazee kwa sababu nayajua. Nikafika nikalala pale, ndugu mwandishi. Nililia sana. Kipindi hicho movie nimeona mtu ukilia makaburini mzuka unakutokea, unakwambia natamani nitokee chochote kiniambie neno lolote. Basi yani nimezaliwa ili iweje? Mbona sina mwanga, yani sijui chochote. Nililia sikupata jibu.
Nikabeba mchanga kwenye yale makaburi nikaweka mfukoni, nikasema sasa kama ni mizimu na nitembee nanyi mniambie lolote. Sikupata jibu. Ndugu, nilienda kusaga mabetri ya Panasonic. Nitake kukwambia kabisa, hata sasa hivi wanavyosemaga mabetri ule unga wake unaua, hauui. Kinachoua ni kwenye mabetri labda ya Twiga, ndio nilikuja kufuatilia, wanasema kuna utomvu utomvu fulani hivi, ila ule unga wa kawaida ule mweusi, mimi nilichukua mabetri matatu nikapasua ule unga mweusi ule nikakoroga nikanywa, nikaenda kulala, nikasema family life. Sasa sijui ni Mungu, sijui ni kitu gani. Nililala kitandani mwandishi, nililala, ilikuwa ni mchana, nililala jioni, nimeamka tumbo halijaniuma, sasa lilikuwa linaunguruma tu. Nilivyoenda chooni nijisaidia haja nyeusi kama siku 3 hadi 4 hivi. Kila nikienda haja nyeusi tu, lakini sikuugua wala sikufa wala sikuteseka lolote. Basi tumeenda tumeenda tumeenda, nimeingia form 1 Miama Secondary School, tumeenda form 2, form 3. Akaja kakaangu mmoja akatoka Dar, anakuja kuiuza ile nyumba ya ulisi sasa. Unaona? Wamekuja kuiuza ile nyumba ya ulisi pale, mimi niko jirani. Sasa majirani wakaniambia wewe si ni miongoni mwa watoto na kaka zangu, kuna kakaangu mmoja yuko Kenya alipoteaga, sio alifanyaga kitu gani, ni simjui. Yaani kwaga simjui. Kaka na kaka zangu wawili wameisha kufa na maana tumeisha baki 7, na mwingine alikuwa Dar. Yaani mambo yalivyo ndio alikuwa hivyo. Yaani kwenye serikali yani hivyo. Niseme sasa mimi nikaambiwa nifanyeje, nikaambiwa hii nyumba tunatakiwa tuiuze. Mimi nikasema hii nyumba, majirani sasa walinishauri, nilikuwa bado mdogo, tusiiuze, msiuze. Wewe ukikataa mmoja hakika halitofanyika jambo. Basi walivyofika kwenye kikao, bwana hii nyumba tunaiuza, tulikuwa tuko wanne, nilikuwa na dada yangu mmoja, dada zangu wawili, kaka yangu na mimi. Yani tulikuwa watoto wawili pale mwanzo, ila wengine wote walikuwa mbalimbali. Sasa tulichukua watu bandia tu, bwana fulani bin fulani nani ni huyu, fulani bin fulani nani ni huyu, anasimama kama yule kaka, tunampa kidogo afu sisi tutaondoka. Sisi kiuhalisia tulikuwa tuko wanne tu pale, ila tulikuwa tumekamilika. Ukisema watoto wote 7 njooni, tunaenda wote 7 na watu ambao sio watoto wenyewe, sio ndugu zetu. Basi hasa nilivyosema nyumba tusiuze, walisema sisi wewe tunaenda kukutoa kwa sababu wewe sio mtoto wa baba yetu na hii nyumba ni ya baba yetu. Kwa hiyo tunachokifanya, kakaangu huyo mmoja akasema naenda kukufuta pale jina. Nilivyosikia kufutwa nikaona sasa hapa mambo yameisha kuwa makubwa. Nikamwambia bwana cha kufanya tuiuze tu basi, sina namna. Basi nyumba tuliiuza.
Yaani wewe ulikuwa unapinga nyumba isiuzwe.
Wanapinga nyumba isiuzwe.
Lakini baada ya kutishiwa kwamba watakukata ukasema basi ngoja ukubali tu.
Nikakubali, nikamwambia bwana hii nyumba naombeni tumuiuze kwa sababu mkisema muiache sitopata chochote. Na kweli naona kuna watu ambao sio kaka zangu wako miongoni mwa lile group letu. Kwa hata mimi nikipinga nikiambiwa natolewa, atatafutwa mtu mwingine, atasimamishwa pale, halafu ataondoka, wataniambia tu watu nishirikisha tu. Basi nikamwambia basi tuiuzeni, tukaiuza ile nyumba. Nikaambiwa bwana hela yako, kwa tulikuwa watu 7, ilikuwa tunatakiwa tugawane kwenye milioni 30 pale, kama milioni 5 iliondoka, baki kama milioni 27 fulani hivi, kama milioni 3 iliondoka. Sasa kwenye mgao wangu aliniambia wewe hela yako bado ni mdogo, tusikupe. Msimamizi wa mirathi alikuwa ni kakaangu, bana tusikupe, twende mjini Dar es Salaam ukajifunze ufundi wa masofa, ukishaweza tutakupa hela yako yote.
Hapo ushamaliza form 4.
Hapana, niko form 3. Kakaangu alikuwa haamini katika mambo ya shule. Na mimi kiuhalisia nilikuwa nikiangalia upande wa kichwa changu mimi hakikuwa vizuri sana kwa upande wa shule pia. Nikaona hapa inabidi niende nikafanye kazi mjini. Basi dada zangu wengine wakapinga, wale wawili wakanambia usiende, kaka yetu ana roho mbaya. Sisi unatuona tuna roho mbaya, ila sisi tunamuogopa yule, ana roho mbaya mno, usiende mjini utaenda kuuza maji ya kandolo. Nikawaambia bwana, mjini mimi nitakwenda tu. Basi tumekuja mpaka mjini, tumefika sehemu inaitwa Tabata Kimanga, tumeanza kazi. Mwaka wa kwanza, Mungu saidia, kazi nikaiweza. Nilivyoiweza kazi, kazi niliweza kwa sababu gani? Yaani ilitokea napata kazi ambazo ni special za mafundi fulani. Sasa wale mafundi wanapogoma naenda kuifanya ile kazi, yule fundi akija ananiambia bwana, kwa hapo ulipofikia tayari umeshakuwa fundi. Nikamfuata kaka nikamwambia bwana kaka, mimi kazi nimeweza, kwa hiyo naomba kile kiwango cha pesa niondoke nikafanye kazi sehemu nyingine. Nakumbuka siku hiyo nilivyomwambia hiyo habari, aliniambia nimemdharau. Nimemdharau sana, inatakiwa yeye ndio aniambie mimi hivyo. Lakini kwa mazingira nilivyokuwa nayaona ya mimi kupewa hela yalikuwa hayapo. Basi alinichukua akanipiga sana, alikuwa na walinzi wake pale, wakanipiga vibaya sana mpaka nikazimia. Yaani naweza sema nilizimia. Kwa sababu nilifika stage nasikia tu vishindo ila sisikii maumivu. Yaani unasikia tu, yaani Wewe usikii maumivu, yani unasikia tu hivyo. Basi nilivyoamka majirani wakanichukua wakaniambia niende polisi, nikaenda Tabata shule, nikaenda Tabata shule nikashtaki. Wakaja wakamchukua kaka, lakini sikujua mazingira yake sana sana tu alianza kunihudumia nyumbani nilipokuwa nimelala, akawa ananiletea chai. Lakini mimi sasa nikasema kwa hichi kitu niachane nacho. Yaani kwa hapa tulipofikia sitotaka hata mia tena ya ulisi, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nikaacha. Aliniumiza hapa, hii alama hii hapa, hii niliumia pale, hapa kuna alama. Aliniumiza, nilivuja damu sana. Nimetoka pale nimerudi, lakini sasa kwenye mambo ya ufundi nikawa niko vizuri. Sasa nasema yatima baba yake Mungu, nashangaa mpaka mafundi ambao niliwakuta kwenye fundi, bwana hapo umetengenezaje, hapo anafanyaje, hapo anafanyaje. Kwa hiyo bado utukufu nikawa narudisha kwa nani? Kwa Mungu. Yaani ni nani yule ambao niliokuwa niko vile na sasa hivi nafanya hivi. Basi kakaangu akanifukuza pale, nikaondoka. Nilivyoondoka akaniambia bwana, niliondoka mtaani pale pale nikawa nafanya kazi za kiofisi, maana ile ofisi ilikuwa ni kubwa. Sasa nazipeleka mtaani zile kazi za ofisi kubwa. Akaniambia natakiwa urudi ofisini. Nikamwambia mimi ofisini kwako siwezi nikarudi. Maanani umeshanifikisha mjini, mambo ya hela hela sio na nini imekatalika kunipa. Basi niache nifanye kazi zangu mwenyewe mtaani. Kakaangu aliniambia bwana wewe nataka nikuonyeshe jiji lilivyo. Nataka nikuonyeshe jiji lilivyo. Na nasema ukweli mbele ya Mungu, mimi nikamwambia kaka hawezi ukanionyesha kwa sababu sija kufanya chochote. Akaniambia basi sawa. Siku moja nimekaa kama siku mbili tatu hivi imepita, shangaa defender limekuja, na mapolisi bunduki wakashuka. Tulikuwa tuko watatu na marafiki zangu tunatengeneza kazi, tunafanya kazi ya sofa, wakatukumba wote mpaka Tabata shule. Tukalala pale. Asubuhi akaja wale wenzangu wakaachiwa, wakaambiwa bwana hawa kesi yao yani wenyewe walikuwa tu sio na mimi, lakini mimi ndio mhusika mkubwa. Basi sawa, wale walivyoachiwa mimi nikaambia bana twende mahakamani. Tukaenda mahakama ya mwanzo Buguruni pale. Kufika
Sasa ukuuliza labda kesi yako ni nini mpaka watu wamekuja kukamata?
niliuliza kesi yangu ni nini sasa? Wakaniambia kesi yako umeiba magodoro ya 1,500,000. Umeiba magodoro ya 1,500,000. Kwa hiyo nikapelekwa mahakamani ya mahakama ya Buguruni. Kumbuka hapa mjini sina ndugu aina yoyote. Nilikuwa na ndugu kakaangu huyo tu ambaye ndo kaanza kunifanyia hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wale mama nilipokuwa nafanyia kazi nao marafiki na nini walikuwa wanakuja mahakamani, polisi wananitoa, nikipelekwa mahakamani wananitoa. Kwa hiyo nilikuwa na ni ugomvi baina ya ndugu na nani na marafiki. Marafiki ndo wananitoa, yeye ananifunga, wananitoa, yeye ananifunga. Basi kesi ikaanza, akaja na mashahidi wa uongo mle mahakamani, wakasimama pale, roho ikaniuma sana. Sasa mimi nikawa sina opportunity nyingine, nikaona hapa ni kwenda kwa waganga. Siku moja nikamwambia mzee mmoja, bwana mimi kaka yangu nataka nifanye kitu kimoja, kwa tulipofikia roho inaniuma sana, nataka nifanye nini? Nataka niende Kongo, maana nasikia kule ndo kuna uchawi mkubwa. Nataka niende nikamloge, nikirudi nikute kaburi lake limeota majani. Umeona? Yule mzee akanambia bwana huko Kongo ni mbali sana, ukisema uende Kongo unaharibu, mbona uchawi mwingi upo hapa hapa. Nikamwambia hapa kuna matapeli. Akaniambia basi usipate tabu, twende. Akanishika mkono akanipeleka mpaka hiyo eneo. Nauli 400 tu Kinyerezi hapo. Kufika pale kwa yule mama, kufika tu akaniambia bwana una shida gani? Nikamwambia bwana mimi kuniuliza shida yangu. Aliniambia bwana njoo kae hapa. Nikakaa. Nilivyokaa pale, kumbuka na mimi naye ni mtu kwenye tasnia ya ujanja ujanja pia nimepitia. Maana Mwanza pale mambo alivyoenda Kombo vibaya vibaya, niliingia kwenye mambo ya mazingaombwe. Niliingia kwenye mazingaombwe mambo ya kufanya mauzauza. Sasa mtu kunidanganya kwa mazingira mazingaombwe pia ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa yule mama nilikuwa namfuatilia kwa pointi moja baada ya nyingine, pengine ataniuliza katika maswali nijifunge ajue. Sasa nilifika kwa yule mama niko chonjo sana. Namfuatilia, je, ni mkweli? Yule mama dakika mwisho akaongea mambo yangu yote ya kuhusu kesi. Bado sikuamini kwa sababu pengine huyu alionileta na huyu wana ushirikiano, watakuwa wameshaambiana juu kwa juu, kwa sababu aliniambia mambo yale yote yanayonihusu mimi. Nikasema sio. Akaniambia kesi yako ya ufungwi na unashinda. Tena wewe na majini wamekupenda, lakini majini wamelalamika sana, wanadamu, kwa nini nimefikia huko? Kwa sababu kaka yako kabisa. Nikamwambia, na wanasema tunaona wewe hauna dosari, dosari lipo kwa kaka yako.
Nikasema sasa ili kesi yangu mimi ife tunafanyaje? Yule mama aliniambia nitafute 150,000. Nikatafuta 150,000 nikampa. Akaniambia nitafute pia shahidi wa kwenda, kama nitafungwa hela yangu niende nikaichukue pale. Basi nimefanyiwa pale kazi kubwa sana. Mahakama ya mwanzo hakimu alikuwa anaitwa Hakimu Jamila. Ilikuwa ni 2018 nahisi alikuwa anaitwa Jamila yule dada, maana ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na siku nilimfuata nimpe rushwa alinikataa. Akaniambia siwezi kupokea hata 100 yako, hata 50, wewe lazima nikufunge kwa kaka yako aliyolalamika, lazima nikufunge. Nilienda hadi kwake, kuna mtu alinielekeza hadi kwake. Akanambia kijana, wewe ni wa kukufunga tu. Nilienda na 200,000 mkononi. Akanambia wewe nakufunga. Lia lia lia, akanambia ni wewe nakufunga na huu ni mwezi wa Ramadhani, nilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Basi sawa, nikarudi kupambana na mganga. Pambana na mganga, pambana na mganga. Kesi ikawa inapigwa tarehe, pigwa tarehe, pigwa tarehe, pigwa tarehe. Sasa mimi nikawa na hofu bado, huyu mganga ni mkweli. Kumbuka hajanifanyia muujiza wowote wa kuamini bwana huyu ni kweli. Sasa siku moja nikapata rafiki yangu kapatwa mke wake kapata mashitani, anataka awe mganga. Ni rafiki yangu nyumba hii na hii. Ndo akaniambia bwana, mimi mke wangu kafikia kwenye 1 2 3. Nikamwambia basi twende, ni jambo jema, mambo ya uchawi mbona ni vitu vizuri, mimi navitaka, nataka msaada au sana. Kufika pale mke wake, huwezi ukawa mganga mpaka uwe na mwalimu wako. Yaani pindi uganga wa kuitiwa, uganga wenyewe, achana na kununua, huo siujui kwa sababu sijai kufanya nao kazi. Ila uganga wenyewe kama wenyewe, kwanza unampanda mtu halafu unamuelekeza mwalimu wake wa kwenda kumfundisha uganga. Sasa yeye alipandisha, halafu tukaelekezwa mwalimu wake yuko sehemu gani? Yupo Kimbiji. Unapanda gari mpaka posta, posta kivuko, kivuko unaenda Kimbiji. Sasa hizo taarifa nilizopewa, nilipewa ilikuwa ni Jumanne. Ndio rafiki yangu ananiambia leo nitakiwa twende kule Kimbiji. Alafu mimi kwa ule mganga kuna vitu ambavyo nimepewa nikafikia kaburini Jumatano, na niliambia hivi vitu nijitahidi hata kutoka Kinyerezi hadi kule kama inawezekana nitembee kwa mguu, maana ni hatari kubwa, sitaki kupanda kwenye population ya watu, yani nipande daladala au pikipiki. Kama pikipiki niyo ninayo peke yangu. Sasa nikawaza nikasema bwana, haya mambo nayo roho yangu inaniuma. Yani sijawahi kuona muujiza kwanza, sijawahi kuona. Yani naambiwa tu kesi itaisha, lakini sawa naona kule maendeleo yanaendelea, lakini unajua mwanadamu mpaka uone. Basi tukatoka na mke wake. Sasa muujiza wa kwanza niliuona kwa mke wa rafiki yangu, kwa sababu alifumba macho afu akajifunika ushungi ule, tukawa tunatembea. Mimi namfuatilia yule mwanamke anachokifanya, nakuta angalii huku wala huku. Tukaenda mpaka stendi, hatujui tunaenda wapi. Kufika stendi akasema tupande magari ya Mnazi Mmoja. Mpaka Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja tupande magari mafeli. Kufika feri magari tupande feri tuvuke twende kule. Kufika kule tuchukue madadala kwenda sehemu mpaka kule. Kufika kule twendeni huku huku mpaka kufika kwa huyo mtu. Kwa hiyo ukawa ni muujiza mwingine sasa hapa. Kumbe hapa kweli nilivyofuatilia nikaona hapa hamna janja janja ndani yake. Alafu kufika kule yule naye akampokea, bwana mimi nimesha kujua wewe na huyu mwanamke namjua vizuri sana yule majini sasa. Bwana tumesha kujua karibu karibu kiti sijui nini hivyo. Basi sasa mimi kumbuka nina vitu kwenye begi ambavyo vya Jumatano ambao kule tulikuwa tunaenda Jumanne tunalala huko. Ninavyo ambavyo nimeambiwa nisipande navyo gari, ila sasa nilipanda navyo hadi Pantoni lile la Kigamboni dudu. Ehe, kwa kuna mengi jamani, kuna mengi watu unamwona ametembea, kuna mengi. Kufika kule kwa yule mtu akaniona akafurahi. Sasa rafiki yangu nilimdokeza baba, nikamwambia bwana mimi hapa na vitu vizito hivi hapa, vile vitu vilikuwa kama vinapumua, ni yani vinapumua, unaona? Sasa kufika pale kwa yule mganga sikumwambia kitu, nikaweka kwenye begi nika. Hasa mganga akaanza na mtu aliyompeleka pale muhusika. Basi na nani mwenye mwingine mwenye shida, na mimi na shida yangu. Hasa mganga kwanza kupiga tu ile ramli yake kupandisha maluani. Mganga akalalamika sana. Akasema mwanadamu umefanya makosa makubwa. Kwa sababu gani? Kwa nini umekuja na uganga mwingine kwenye uganga huu, kwenye makoloni ya mtu huyu? Kwa nini unatuletea mambo? Unataka kuua uganga wa mtu au unataka ufe wewe? Mganga akainua mkuki, nikaona oho, tena imekuwaje? Akataka kunichoma lakini anachoma chini. Mwanadamu usiku akalalamika, akalalamika, akasema lile begi lina nini mwanadamu? Lile begi lina nini? Akalalamika mpaka akalala, mpaka akapitiwa na usingizi akalala. Mke wake akaenda akamfukia, akamfunika na shuka. Muujiza wa pili nikaona huyu mtu amejuaje kama begi langu lina vitu? Umeona?
Sasa na huyu rafiki yangu mimi ni mtu wa Bennett naye sana, yani hakuna chochote ambacho alichokusema akakiongea na huyo mtu hamna. Sasa yule mtu amelala hadi saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku alivyoamka ndo anamchukua yule rafiki yangu sasa, anamuuliza bwana, huyu rafiki yako ni nani? Hem, na wewe kaka njoo tuambie hapa, wewe umeshawahi kwenda kwa mganga? Nikamwambia yeye. Akanambia kama umeshawahi kwenda kwa mganga, sasa nataka nikujue vizuri. Umeona? Akafuata mavitu fulani kwenye ngozi, akayamwaga pale chini, akayamwaga chini, akaanza kufanya kama anafanya ramli. Lele lele lele, akaita majini, nataka nione. Kila majini akija anakataa, anasema sisi wewe hatukuoni kwenye ulimwengu huu wa dunia haupo. Unaona? Majini sasa yenyewe anaongea, wewe haupo, wewe unavyoonekana, lakini kaka zako, huyu kaka yako tunamuona na huyu tunamuona na huyu tunamuona, na kisa cha kaka yako mpaka kukuchukia wewe, kaka yako alihisi umeshawahi kutembea na nani? Na mwanamke. Kuna mwanamke ambaye anahisi ushawahi kutembeaga naye. Basi sasa nikawa na mawazo makubwa sana, kwa nini imekaa hivyo? Kwa nini iko hivyo? Yani kwa nini anichukie kwa vitu kama hivyo? Sasa nikaamini huyu mganga naye, huyu mganga ni mkweli. Huyu mganga ni nani? Ni mkweli, kwa sababu kama asingekuwa ni mkweli asingekuwa anajua hayo mambo yote. Lakini akaambia umefanywa zindiko la kulala makaburini, ile zindiko hautokaa ukaonekana kwenye ulimwengu wa nini, wa nyama, kwa mazingira haya. Cha kufanya sasa, kama ni mganga aende akakutoe, ila hatukuoni hapa, tunaona tu ni mtu aliyofariki. Unaona? Akaambia sasa cha kufanya wewe, twende nikakusaidie tu ulipofikia. Amekwambia ufanyaje? Nikamwambia hizi hizi. Amekwambia ufanye, nikazifikia kwenye kaburi la mtoto usiku. Akanambia basi sawa nitakupeleka. Akanipeleka kwenye kaburi la mtoto usiku, nikaenda nikazifukia, tukarudi nyumbani. Sasa tulivyorudi nyumbani, yule mganga wangu wa kule akaniambia wewe kaka, nikamfuata nikamwambia bwana kuna moja mbili. Yule mganga kule alisema bwana huyo aliyokufanyia kazi ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo sijui na sijui alifanya, yani sijui lengo lake, simuoni. Nikampa 3000, yule mganga akakataa, akasema hata hiyo 3000 pia siitaki kwa sababu sijui wewe na lengo na hizi hela. Hicho cha pili kuona kwamba huyu kwa nini, kumbe kuna uhusiano kweli, kuna nguvu kweli. Sasa na akaniambia ukitoka hapa nenda kwa huyo mtu moja kwa moja akamwambie bwana mimi nimeenda kwa mganga, akwambie yeye ufanyeje. Basi nikaenda kwa mganga wangu nikamwambia bwana mimi nimeenda kwa mganga nimeona 1 2 3. Akaniambia majini walikuwa wanataka ujue, uwe na uhakika wa mambo tunayoyafanya mahakamani kwa sababu roho yako bado ina hofu. Sasa unaamini? Nikamwambia kwa hapo sasa naamini. Akaniambia basi sawa, kama unaamini basi twende sawa.
Huyo mganga yupo mpaka leo.
Mpaka kesho, sio leo, mpaka kesho yupo Kinyerezi hapo. Basi tukaenda, tumeenda na mganga wangu vizuri vizuri, tukaenda ile kesi pale faili. Mganga akaniambia wewe bado una hofu hofu, akaniambia hilo faili tunatakiwa tulipoteze mahakamani. Nikatoa hela pale, akaniambia ongeza shilingi 50,000, nikatoa 50,000, lile faili likatokomea mahakamani. Sasa ikabaki tunaenda kesi, nilisikilizwa mimi, akasikilizwa kaka, wakasikilizwa mashahidi tayari wote. Sasa ilikuwa imebaki siku ya hukumu. Hukumu faili ndio likapotea. Tukienda faili hamna, tukienda faili hamna, tukienda faili hamna. Sasa kaambia sasa kinachofuata hapa ni kaka kumvunja mguu, kaka hasije mahakamani tena. Kaka nikaenda kusani kwamba akiforce kuja hapate tatizo lolote. Nikakubaliana naye basi sawa. Sasa mimi nilikuwa na hasira kwa sababu kaka ananitangazia mtaani anataka kuniua. Anaambia watu kuna mtu aliniletea rekoda akaambia kakako sikiliza, sema bwana huyu jamaa sasa hivi nilipofikia naweza nikachukua hata likisu nikikutana ni mchome ile mbali alafu mimi niende polisi tu nikamwambia nimeua. Sasa nilikuwa naumia, kwa nini anifanyie hivyo na wakati sina hatia kubwa sina hatia naye. Nilichokifanya mimi nikawa na hasira, nikamfuata yule mganga nikamwambia mganga, bwana mimi naona yule mtu tumuue ili mimi niishi kwa amani. Yule mganga alinikatalia akaniambia bwana watu aga hawauawi. Ukiona mtu unamuua unafanya kitu kikubwa sana, na ukimuua huyo mtu roho yake itakufuata, kwa hiyo muache. Naelewa? Muache kabisa kabisa kabisa, usijidai, Mungu atamlipa mwenyewe. Nikamwambia basi sawa. Sana sana akaambia labda tumtie tu mabalaa, labda mali zifanye nini? Zipotee. Nikamwambia basi sawa, fanya hivyo hivyo. Akafanya hivyo na kesi yangu kule ikaisha, kwa sababu faili ilikuwa alipo. Nikaisumbua mahakama pale Buguruni, nimepasumbua mimi. Naenda bwana njoo kesho, naenda tena nikitoka mama bwana kesho vipi, ananiambia rudi, naenda nikifika wameniambia nitafute siku nende, nenda kesho asubuhi, naenda mpaka hakimu siku yake akaniambia bwana wewe ni mlalamikaji mlalamikiwa, bwana mnenda bwana. Akatoa bwana kakako tumemwona akili yake sio nzuri, nenda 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 nenda. Nikaenda faili alipo, kumbuka faili lipo kule kwa mganga sasa.
Yaani faili lilichukuliwa na mganga.
Huko majini wapo na walilichukua huko wakalipeleka kule. Sasa kuanzia hapo kesi yangu ilivyoisha, nikawa mimi ni mtu wa nani? Wa maji, mtu wa nguvu za giza.
Nifanye kitu gani ambacho kisifungamane na nguvu za giza? Yaani hata hapa tulivyokuwa tumesimama hapa, mimi simu ingeita bana, baba yeye huko na mwandishi moja mbili, unafanya nini? Nafanya moja mbili tatu. Huyo mtu mwandishi ulionaye hayuko salama sana baba. Kwa hiyo cha kufanya fanya moja mbili tatu. Yani nilifikia huko kwa sababu majini walikuwa wananipenda sana. Anaposema yeye majini wamekupenda sana. Nilikuwa nikitumwa makaburini saa yoyote naenda, nafikia vitu, nafanya chochote. Yaani vyote nafanya vizuri kabisa. Maduka ya Vingunguti yale nimeshanunua mayai visa, nimesha sijui nunua vitu gani, nimenunua mavitu kibao. Yote mpaka nikafika stage ile harufu ya kwenye duka ya madawa nikisikia tunguli tunguli nasikia raha, kwa sababu ndio vimeniokoa, naona raha sana. Si vitu vizuri sana. Sasa kumbe kama nilivyosema mwanzo, yatima babake ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kama babake ni Mungu